Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UN yatoa wito kuchukua hatua sasa kutokomeza FGM ifikapo 2030. Shirika la UNHCR la wakimbizi laomba radhi Tanzania kwa shehena ya nguo zinazoshabihiana na sare za kijeshi. Na mashinani leo tunabisha hodi Kenya kuangalia changamoto za kutokomeza FGM.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo popote ulipo, karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Mimi ni Flora Nducha na kusalimu leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Februari mwaka 2019. Ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji. Na tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina tukianza na habari hiyo. Wakati wa kuchukua hatua ili kutokomeza ukeketaji au FGM ifikapo mwaka 2030 ni sasa. Wito huo wa pamoja umetolewa hii leo ikiadhimishwa siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji na Umoja wa Mataifa pamoja na wakuu wa mashirika mbalimbali ya umoja huo ikiwemo la idadi ya watu duniani UNFPA, Dr. Natalia Kanem, shirika la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore na linaloshughulikia masuala ya wanawake UN Women Bi Phumzile Mlambo-Ngcuka. Tupate taarifa zaidi na Grace.
Wakitolea mfano wa athari za mila hiyo potofu, watu hao wamesema Mary Oloiparuni alikuwa na umri wa miaka 13 tu alipolazimika kupitia kisu cha Ngariba kwa uchungu mkali na kutokwa damu kupita kiasi, na uchungu umeendelea hadi leo miaka 19 baadaye, ambapo kila anapojifungua watoto wake watano maumivu yake hayasemeki. Na Mary hayuko peke yake. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya pamoja, takriban wasichana na wanawake milioni 200 walio hai hii leo wamekeketwa na kuwa waathirika wa moja ya ukatili mkubwa kabisa wa kijinsia duniani. Katika maadhimisho ya leo, Umoja wa Mataifa na viongozi hao wamesisitiza dhamira yao ya kukomesha ukiukwaji huo mkubwa wa haki za binadamu ili mamilioni ya wasichana ambao bado wako hatarini kukeketwa ifikapo mwaka 2030 kutopitia machungu aliyopitia Mary. Juhudi hizi ni muhimu kwa sababu ukeketaji una athari za muda mrefu za kimwili, kisaikolojia na kijamii. Unakiuka haki za wanawake za kujamiana na afya ya uzazi, utu wao, kutobaguliwa na uhuru dhidi ya ukatili au kudharaulika. Pia ukeketaji unakiuka kanuni za kitabibu na sio salama bila kujali nani anaufanya au mazingira ni masafi kiasi gani. Wamesisitiza kuwa hauwezi kushughulikia ukeketaji bila kujumuisha mifumo mingine ya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana kama ndoa za utotoni, na kutoa wito wa kuchukua hatua katika ngazi zote, wakitaka sera mpya na sheria za kulinda haki za wasichana na wanawake ili waishi huru bila ukatili na ubaguzi.
Ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji ni lazima washikadau wote washirikiane ili kuhakikisha kuwa tendo hilo la kikatili linaloendelezwa kwa madai ya utamaduni linatokomezwa. Miongoni mwa wadau hao ni Mangariba, ambao iwapo watadondosha nyembe zao basi vita dhidi ya ukeketaji itakuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hali ni kama hiyo kwa mmoja wa Mangariba akiwa mkoani Mara nchini Tanzania, ambaye awali alikuwa analipwa shilingi 10,000 kwa kila mtoto anayemkeketa. Lakini kutokana na kampeni ya kutoka shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, sasa Ngariba huyo ameweka chini nyembe zake na anahamasisha jamii kuachana na ukeketaji kama alivyomweleza Bright Warren wa UNFPA.
Naitwa Sabrina Poke, ninaishi kijiji cha Kenya Msabi, kata ya Goronga. Ne kazi yangu nilikuwa mkeketaji zamani, lakini sasa nimeacha. Ni mkulima na kazi yangu ni hiyo tu.
Ulifanya ukeketaji kwa muda gani? Miaka mingapi?
Nilifanya ukeketaji kutoka mwaka 2001 mpaka 2011. Ndio nikaajiria 2011 ndio nikaacha.
Na kitu gani ambacho kilikufanya ukaacha ukeketaji?
Na ni serikali imejajamaa na FGM ikaungana ikajajamaa kabisa mpaka nikajisuru kuacha ukeketaji, na nikasema ile hela nilikuwa ninapata ni nyingi, lakini mimi nikafikiri wataniwashesha kabisa mpaka hata nyumba yangu nimejenga imefikia kwenye renta. Mpaka sasa hivi wajamani hawajanifukia ile nyumba, waifunike mapati, lakini imefikia kwenye renta imekwamia ko.
Na kwa kipindi ambacho ulichokuwa ukifanya ukeketaji, labda kwa wewe kwa siku ulikuwa unaweza ukakeketa mabinti wangapi?
Naweza nikakeketa wabinti hata 150.
Mhm.
Ni kweli wamefikia hapo siku moja, na nilikuwa nakeketa kama wiki mbili, kila siku wengi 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 wengi. Wiki ya tatu sasa wameanza kuja wachache wachache.
Mhm. Labda ulikutana na changamoto gani kipindi ambacho ulichokuwa unafanya ukeketaji?
Hakuna kukutana na changamoto nyingine kwa sababu sijasikia wanasema mtoto wa fulani amefariki.
Mhm. Na labda unajisikiaje hivi sasa kwamba unapokuwa ukifanya shughuli zako nyingine za ujasiriamali kama kuuza duka baada ya kuacha ukeketaji?
Baada ya kuacha ukeketaji, bado nilikuwa sijafungua kile kibanda, nilikuwa na shida.
Mm.
Lakini bado kwanza nimefungua kile kibanda, ninaona sasa ni nafuu kidogo, lakini ni mtaji umekuwa mdogo.
Mm.
Ni nafuu kidogo kimatumizi ya ndani ndani, mafuta ya kula, sabuni ya kufua na kuogea na mafuta ya kujipaka, hayo matumizi hanisumbui siku hizi. Lakini sasa kitu ambacho ninalilia mpaka sasa moyoni mwangu ni ile nyumba yangu.
Labda.
Na punde tunaelekea mashinani ambapo tutakuwa nchini Kenya. Leo tunazungumzia kampeni ya kutokomeza ukeketaji na changamoto zake.
And influence your work as before.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili, na zinakujia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kupata taarifa mbalimbali, usikilize makala na pia kujifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na taarifa yetu. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Bwana Filippo Grandi, ambaye yuko ziarani nchini Tanzania kwa siku 4, leo amekuwa na mazungumzo na rais wa nchi hiyo John Magufuli jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi anayo Arnold Kayanda.
Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ugeni ni wa kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi. Mazungumzo ya faragha na Rais Magufuli katika nchi ambayo inahifadhi wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Burundi. Kisha wakakutana na wanahabari na Grandi akajibu hoja ya shehena ya msaada wa nguo za wakimbizi wa Burundi huko Kigoma kujumuisha nguo zinazofanana na sare za kijeshi.
And this was a mistake, yeah. It was not any plan or anything like that.
Hili lilikuwa ni kosa, haukuwa mpango.
This was part of a batch of clothes that were distributed, donated by a big company in Japan, and among those clothes were some clothes that looked like, that they were not military clothes, but looked like.
Ilikuwa ni sehemu ya shehena ya nguo kutoka kampuni kubwa nchini Japan, na miongoni mwake kulikuwemo na nguo zinazofanana na sare za kijeshi. Lilikuwa ni kosa ambalo hatukupaswa, hatujawahi kufanya, lakini wakati mwingine vitu kama hivi hutokea.
That was a mistake we should not have done it. We never do it, but sometimes these things happen.
Nimemwomba radhi rais, lakini bila shaka hatutarudia tena.
I apologize to the president, and of course it won't happen again.
Na vipi suala la Tanzania kuendelea kuhifadhi wakimbizi?
And the president has reiterated that this tradition will not end.
Rais amesisitiza kuwa utamaduni huu utaendelea, lakini tumejadili pia suluhu kwa kuwa hali hii ya ukimbizi haiwezi kuendelea daima.
Of course, we have discussed also solutions, because this refugee situation should not go on forever.
Kwa upande wake, Rais John Magufuli amesema.
Alichoeleza kikubwa kwamba ataendelea kutoa ushirikiano kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo kwa miaka mingi imekuwa ni nyumba ya wakimbizi, na hasa kulingana na hali halisi ya jiografia ya nchi yetu. Na ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kutoa sapoti kwa wakimbizi. Na mimi tumemweleza ukweli kwamba Tanzania mpaka sasa hivi, kwa mfano mpaka leo tuna wakimbizi zaidi ya 350,000. Amezungumzia kuhusu issue ya Burundi. Nimemweleza Burundi sasa hivi hali inaendelea kuwa vizuri na kuna wakimbizi zaidi ya 40,000 ambao wanategemewa kurudi kule, na sisi tunawa encourage kwamba sasa hivi Burundi mambo sio mabaya, warudi makwao, na hili tumekubaliana nalo. Na amezungumza pia kwamba sasa ataendelea kutoa support.
Na umewadia sasa wakati wa kuelekea mashinani. Kama nilivyokuahidi, leo tuko nchini Kenya ambako Agnes Leina, ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya kitaifa nchini humo ya kutokomeza ukeketaji, anazungumzia changamoto anazokumbana nazo katika kampeni dhidi ya FGM.
Mambo ya ukeketaji pia ni utamaduni. Sheria sasa ipo, na vile nilisema mimi ni mmoja wa wakurugenzi wa anti-FGM board, niko kwa hiyo board, na ninaona changamoto sana kwa sababu tunajaribu kutumia Sheria. Sheria haiwezi kumaliza ukeketaji kwa sababu ile ni utamaduni wa watu. Lazima tuwahamasishe na tufanye dialogue, mazungumzo, tuwazungumzie badala ya kuwakimbisha kwa jela na kuwafunga, kwa sababu utamaduni si kitu ambaye sio crime ya kufanya mtu apelekwe jela. Ni kitu ambaye iko ndani yake mwenyewe, akihamasishwa na afanyiwe dialogue, wataelewa na wataacha muda kwa muda.
Naam, shukrani sana Agnes kwa maoni hayo kutoka huko mashinani nchini Kenya ambayo yanahitimisha habari za UN hii leo, na kumbuka ni kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini nakusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, makala na utajifunza Kiswahili na pia kupata habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha. Kumbuka kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Asante sana, kwa heri kwa sasa kutoka New York.